Hapa nchini na wikendi hii kulikuwa na yale mafunzo yakiendelea, mafunzo ya wachezaji haswa soka la kinadada. Makocha walikuwa pale, hata wachezaji, baadhi ya wachezaji walikwenda kupokea mafunzo yale kwa ajili ya kuimarisha soka la kinadada siku zijazo. Tazama yaliyotokea kutoka pale.
Women Thought Leadership Seminar was ideally put together to assist, or rather provide knowledge and skill for the women's sports in Kenya, and just give them exposure and project them to a better level than they are today in terms of knowledge and skill set. At the end of the day, it's about the talent. And if we can speak to the talent directly, that is our main goal. And that's why we chose to speak to the people that are actually spearheading the women's teams in Kenya. Because then we believe that if we can pass on that information from the coaches and the captains, then it can trickle down to the main player. And with that, we'll have achieved the objective of growing the women's sports.
Mimi naweza washukuru sana na wamefanya kitu poa. Kama sisi mademu hatukuangi tuko on, lakini sasa hivi wenye wamekaa mpira ya mademu sasa hii itainuka, sababu pia maplayer wetu tukiwa coach watajua kuna mali tuna him na watakurudi wote kwa ball, sababu sasa hii mali inaelekea tunaenda tukiachieve kitu na tunaenda tukisonga.
Football is all about mindset. Football is about mental strength. Na hii inatupatia hiyo nafasi to learn, tujue how pia tunaweza handle watu kwa team, kama captain kukiwa na pressure kwa team venye nafaa kuhandle. Pia coach side yake, kama kuna maybe tuki lose game akipata ile pressure, how to handle kesi zake akiwa under pressure. So it's a good initiative na najua mimi pia kama captain inanisaidia sana.
I'm very glad that it will help the women's game in the long run in terms of because you see the coaches are there and also they lead the teams during the trainings and during the matches. And this is the responsibility also that is partly shared with the captains. So the captains are also leaders within the field. They wear the armband of the team. They are the image of what that club would like to be. So these are the things that they'll be learning here. So it means that also we have a next generation who are the captains that will be in this leadership course today.
Namwona David Ouma, mkufunzi wa